Sasa kumekucha mama, sasa kumekucha.
Wewe ndo wazimu, kama huwezi kuongea kilichokuleta hapo mbele, hebu toka hapo bwana. Yaani waandishi wa habari wamekuja kuturekodi hapa kujua nini kinachojili au ni nini ambacho tunaweza kuongelea timu zetu, alafu wewe unaanza kujichekecha chekecha na kujiimbisha imbisha, unaimba imba nini hapo? Mwe kuna sera hapo. Hebu nenda kwenye pointi bwana huko. Watu wanasubiria wasemaji tuseme nini? Unakuwa semaji mzembe mzembe bwana, jinga jinga. Sema unachotakiwa kusema bwana, watu waelewe nini kinacho. Kwanza sijui kwa nini hata wamelipelekea maiki lijinga.
Wewe kisokoro kwinyo wewe, roho mbaya itakuja kukuua wewe. Tuliza hilo komwe. Ushachapa ushachapika. Sawa, yani hapa wewe tulia tu. Mimi ndo semaji lenyewe sasa. Yani hapa lazima nikuseme tu na huna popote pa kwenda. Yani ili toto jinga kweli. Yani wewe ulijua kabisa kwamba ukipeleka timu yetu Uarabuni, ukirudia hapa eti utakuja na ushindi. Eh? Uitegemea draw kule. Sasa wale nikwambia hivi, wale ndo bekane wenyewe sasa. Wanakuweka nyumbani, wanakuweka na ugenini. Ngoja sasa eti unajivunia kwa Mkapa. Kwanza nasikia washafanya nani za chini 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 ya carpet. Najua hata hizo hujazipata hizo. Jambo linaenda kufanyikia Zanzibar, unaenda kuchinjiwa Zanzibar, huna taarifa eh?
Taarifa ya nyokwe mwenda wazimu wewe. Mwangalie kule na kichwa chake kisichoota nywele. Komwe lile limechongoka tu. Ah. Hata sijui kwa nini nakasirika. Yaani hata ni bora tu nisikasirike, maana namkasirikia nani? Na baadaye niweke hasira yangu kwa Waarabu huko ni jinadi namna gani na kuwatia moyo wachezaji wapambanie nani raundi ya pili, naanza kubishana bishana na huyu mwenda wazimu hapa. Usinipotezee nguvu zangu bwana wewe, kichwa panzi.
Aisee, mtani unanifurahisha sana. Acha kwanza tu nicheke, maana kwa jinsi unavyojiamini eti wewe uwatie moyo wachezaji kwa raundi ya pili. Alikwambia raundi ya pili unachomoka nani sasa? Haina kwa Mkapa hiyo babu. Hiyo kwa Wazanzibari babu, unaenda kuvalishwa nani kijora kule. Wanakurusha rusha kichula chula, wanakuchezesha kibao kata, wenzio wa Arabu wanakuja wamevaa msuli. Ndio maana ngania kwenda Zanzibar wanaelewa hilo. Imeisha hiyo mtani.
Semaji tafadhali naomba please zingatia basi yaliyokuleta hapo juu, maana naona unatupotezea muda. Please nakuomba embo anza basi kuelezea mchezo unaokuja wa raundi ya pili na huu wa raundi ya kwanza kwanza wewe umeuonaje na raundi ya pili je? Wenzako watani wanachomoka? Naomba msiendelee kubishana tafadhali ili tuokoe muda kidogo.
Acha tu niende kwenye point sasa, mwandishi wa habari, maana umeuliza swali la msingi sana. Kwamba vipi niliuonaje mchezo? Mchezo kwa kweli kwa mimi niliuona kule Uarabuni. Mtani mwenzangu bwana alikuwa na haha kwa kweli. Yaani alikuwa na mhaho huo. Yaani alikuwa na haha tu na anakimbia kimbia tu uwanjani, naona anaenda mbele anarudi nyuma. Anaenda mbele anarudi nyuma. Yaani sioni cha msingi alichokifanya, na ndio maana wenzao walipata nafasi mbili na wakazitumia kweli kweli. Sasa wewe unafikiria kwa mchezo wa raundi ya pili vipi sasa? Ha? Yaani hilo ni swali kweli la kuuliza mwandishi wa habari. Mbona ni swali jepesi sana hilo? Raundi ya pili anapigika tena safari hii kule si 2-0. Huko anakuja kula 3-0. Yaani manake ni kwamba anapigwa 5-0 kama za kwetu zile za enzi zetu tulikuwa tunawapiga 5-5 zile. Sasa safari hii wanapigwa 2 kule huku 3. Na ndio maana mwenzake anataka kwenda Zanzibar. Anajua kule Uarabuni kwa Waarabu wenzie, anakula zake msuli, anajipigia tu kilaini kama anakula urojo vile.
Asante sana semaji. Sasa nadhani ni zamu ya mtani wako kupanda hapo juu. Semaji na wewe panda basi ili utupe basi kwa sababu ndo timu yako sasa inatoka Uarabuni inakuja raundi ya pili hapa Tanzania. Ehe, sasa nataka utupe sasa wewe. Ehe, uone ulionaje mechi, alafu utupe uhakikisho wa uwanja. Je, tunacheza kwa Mkapa au Zanzibar?
Awali ya yote nashukuru sana kwa nafasi hii. Sisi kama sisi tunasema ni nguvu moja. Sasa kuna swala la mechi, sisi mechi naona ilikuwa poa tu na tuliwapelekea moto, sema tu ni goli tu ndo hatukuliona kuweza kufanikisha kuchomeka tu kwenye nyavu, lakini kama ni moto kwa kweli hata wenyewe wanaojua kwamba moto tuliupeleka, tulikuwa tunapeleka moto, wenyewe walikuwa wanaona kabisa moshi jinsi unavyofuka pale uwanjani. Kwa hiyo raundi ya pili, yani raundi ya pili sisi tunapindua meza. Ndio jambo ambalo nakuja kuambia mashabiki zetu. Jambo ni kwamba sisi tunakuja kupindua meza. Yani hiyo wa mark my word ni kwamba yani lazima tupindue meza. Yani haina kuelezea na uwanja ni kwa Mkapa, hamna sehemu nyingine, ni machinjioni kwetu pale kwa Mkapa atoki mtu.
Wewe bwana, mwache kutuona si watoto wadogo bwana wewe. Moto gani umeupeleka? Sisi wenyewe mechi tumeiona bwana. Uzani kwamba tulikuwa tumelala usiku. Tumeona mechi mwanzo mwisho. Moto mmepelekewa nyie. Alafu hili jambo la eti raundi ya pili tena utaupeleka moto. Moto gani? Hamna kitu chochote.
Afu acha kuwadanganya watu. Uwanja wewe mlishatangaza nyinyi, tumesikia kabisa mkaposti kwenye mitandao ya kijamii mnasema hamna uhakika hata wa uwanja kwamba mnachezea wapi. Baada ya mechi hii ndo mtatangaza rasmi. Hebu acha kuchanganya watu bwana wewe. Wewe vipi wewe? Mdanganya umma. Uwanja hamuujui hata nyinyi. Na sisi tunahisi chini ya carpet ndo tunasema Zanzibar. Wewe unajuaje kwa Mkapa? Acha mambo yako wewe.
Leo kweli kivumbi.
Kwa hiyo mtulize hilo komo hilo. Tena usinifuatilie fuatilie, sawa? Achana na mimi. Pumbavu nini? Mimi niko hapa mbele kuongelea masuala yetu ya sisi timu yetu. Wewe ya kwako si ushamaliza kuongea hapa? Si uliulizwa ukaongelea na ukishamaliza. Sasa hebu acha sisi tuzungumze. Sisi ndo tunajiamini kwamba sisi ni nguvu moja. Tunasema hivi, Mwarabu akifika hapa kwetu tunamnyoosha kama kawaida. Alafu uandishi wa habari, naombeni mnitolee huyo mtu mundani kama anaendelea kunisumbua sumbua hapa. Nitaendelea kweli kuongea hapa kwa amani kweli. Atulize komwe ili nizungumze ya moyoni.
Yaani hii kazi ya leo mbona niko ngumu hivi? Ndugu semaji, naomba basi umwachie mwenzio kidogo naye azungumze, maana wewe tayari si ya kwako ushasema. Jamani, wewe si umepanda pale juu na tukakuuliza, ukamsema mtani mwenzio ukaelezea, tukakuulizia mechi kule na huko. Haya, mwache basi na mwenzio naye alijielezee. Jamani, tunaachia na space.
Sasa nani anakufuatilia wewe mwendo wazimu? Eh? Una vipi huyu? Hivi ana akili timamu kweli? Ongelea mambo yako bwana wewe. Nani anakufuatilia bwana hata kutishatisha watu? Toa ujinga hapa wewe. Wewe endelea kuongea, kwani mimi uwepo wangu hapa unakupunguzia nini? Ndio maana ya kuhojiwa watu wawili. Mimi ni mtani wako, mimi ni semaji la upande wa pili na wewe ni semaji la upande wa huko. Semea kwako huko, acha kulalamika lalamika, unalialia nini? Ndio raundi ya pili hiyo sasa kwa Zanzibar huko. Ujiandae kuvaa kijola. Shenzi type.
Wenye mburugembe kimama mbwinyo kipulunyu mabwinyo, usizani kwamba mimi unaniweza hata kidogo, sawa? Na ninajua siri zako zote kuhusiana na vitoto vyako vile vya kina Aisha na kina nani, kuhusiana na kinyozi mfaume na yule side boda boda. Niendelee au nisiendelee? Tena usinitafute. Hey, nitakufunulia mafaili yako yote ya kipumbavu ambayo unaendelea kufanya huko mtaani. Yaani wewe semaji wewe, yaani semaji la hovyo kuliko masemaji yote yaliyowahi kuwepo kwenye hiyo timu. Yaani ni mwenda wazimu tu, yaani huna akili, huna mbele wala nyuma. Alafu unakuja kuniletea mambo yako ya ajabu ajabu. Yaani sema su alafu uone.
Semaji kapanic huku jamani.
Jamani, hiyo sio sehemu ya ugomvi jamani. Na wewe semaji, kama unaendelea na maneno yako makali makali na machafu machafu, nitakushusha hapo juu. Tena usitaki kabisa kutupanda kichwani. Kama huna cha kuongea shuka bwana.
Wewe naye kama mwandishi wa habari usinipanikie, sawa? Nitakucharukia na wewe sasa hivi. Mmeshindwa viumalaya, umalaya huko vimewashinda huko, mmeuzauza vimwili mwili vyenu, alafu sasa hizi mmekimbilia huko kwenye uandishi wa habari, mmejifichia huko, alafu unakuja hapa unaniambia eti nishuke sijui nini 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 nini. Usinitafute tena, usinitafute. Nitakuwashia moto huo. Utaogopa hata siku nyingine kuwa mwandishi wa habari milele na milele. Shauri zako.
Jamani, kufungwa kunauma jamani. Mimi naomba tu tuishie hapa kwa kweli kwa leo. Cut cut.
Wewe mwandishi unasemaje? Kati ya nyokwe.
Baba saidia tu mtani apate raundi ya pili draw, maana atawehuka huyu.